Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Lakini yeye amesema wasamehe wale waliotangulia kwa sababu bado hawana fursa tena ya kuwepo hapa katika mgongo wa ardhi. Jukumu la kujiombea maghfira ukiwa hai ni wewe mwenyewe. Usitegemee kwamba sisi tukae hapa na vikao vyetu hivi tukuombee wewe msamaha kwa makosa unayofanya mwenyewe. Na dalali aliondoka na mali za klabu. Moja kati ya mali aliondoka nayo ni orodha ile ya wale mali. Itabidi utolee nakala hiyo. Maana kesho tusije kusikia dalali kaondoka kama umeondoka nayo vile vile. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hilo lilikuwa la kwanza la kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Lakini la pili kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atujalie yale tunayoyakusudia na tunayatamani yatokee, basi yawe na heri na sisi, na ndio tulilofanya. Sasa zipo tafsiri nyingi. Wengine wanasema kwamba hii dua inatakiwa lazima ifanyike pale klabu. Hiyo sio katika imani ya Uislamu. Ikiwa mambo makubwa ambayo yanamhusu mwanadamu yanaweza kufanyika hata yeye bila kuwepo, mtu anaweza akaoa bila hata kuwepo katika hiyo sehemu yenyewe ya kufungisha ndoa. Si nafsi hiyo Sheikh? Tunaweza tukasalia maiti ambayo hata haipo mbele yetu. Mtu amekufa, amefia Arabuni au Marekani au wapi, sisi tunaweza tukakimu swala hapa tukamsalia. Dua unaweza kuiomba popote. Na hii tuliyofanya leo haiondoi nafasi kwa wengine katika mikoa mingine, wilaya nyingine na maeneo mengine kufanya. Sisi tunaomba heri na tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na shari. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba itabakia kuwa na nguvu pale ambapo sote tutaamua kuwa kitu kimoja. Tumesikia hapa tunasoma dua kwa pamoja na tunaitikia kwa pamoja. Hili ndio jambo ambalo tunalitaka. Mimi niwaombe sana. Klabu hii sio mali yangu mimi, wala sio mali ya dalali au mtu yoyote. Hii ni klabu yetu sote. Leo mimi ni mwenyekiti, naweza kafika kesho nikafa akaja mtu mwingine, au nikafika kesho nikaondoka atakuja kiongozi mwingine. Kama hautompa ushirikiano, tutaendelea kurudi pale pale. Haya mambo yanafanyika na tumekaa humo kwenye siku hizi kuna tunasema nini, magrupu sogozi. Maneno mengi, hatufanyi dua, hatufanyi nini? Sawa, sisi hatufanyi, wewe umefanya. Huyu ambaye analalamika dua haijafanyika, yeye mwenyewe kufanya dua hafanyi. Yeye anategemea tu atatumia muda wake kutukana, kusema, kuchambua, kufanya nini. Sasa niseme tu kwamba tushirikiane, tuiombee timu yetu, kila mmoja aweke nguvu yake, tuweke kufika tunapokusudia. Sisi ndani ya uongozi, bahati nzuri Alhaji Magoli amefika hapa, mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, tuko naye hapa. Tumejipanga vizuri, na sio kujipanga vizuri, tumejipanga vizuri sana. Kuna mambo ambayo yametukabili kwa muda mrefu, tumeamua kuyafanyia kazi ipasavyo na tunaifanya hiyo kazi ilivyo. Na ndio maana watu wengine wanashangaa mbona mchezaji fulani ameachwa, wakati tunamleta tukwambia wewe kama tunamleta. Lakini sisi tulioyabaini tumeamua hata kama kiwango chake hakijashuka tumeamua tumwachie. Wewe tuachieni kazi, tufanye kazi. Hili narejea kulisema, ndani ya Simba sisi hatuna mgogoro na mtu yoyote, baina ya viongozi, baina yani sisi tuko pamoja, tunashirikiana kwa namna zote, na tukifanikiwa tunaamini tutafanikiwa pamoja, tukishindwa huwa tunashindwa pamoja, na tunakaa kuangalia nini ambacho kimetukwamisha ili tuweze kukiondoa. Na ndio process ya maisha ya mwanadamu yalivyo. Huwezi kuwa kila siku umepita njia imenyooka tu tambarare, huyu hapo kuna mushkil. Lakini kukiwa na tabu na mambo na nini, mashehe ndio wanapofundisha. Nadhani hata yangu hapa ametoka kanisani sasa hivi, ndio mafundisho ya kanisani yale. Kwa kumalizia, nimeambiwa dua Saidi yuko hapa, sijui yuko wapi. Njoo bwana. Huyu mimi namuita hivi kwa sababu ni mjukuu wangu. Sasa kwa wale watu ambao wanafikiria mimi Juu nimekuja na nauli. Huyu mimi ni babu yangu kiuzaliwa. Yaani bibi yangu mimi mzaa mama yangu na huyu ni ndugu. Sasa jiulize wewe. Innocent yule pale nimemuona, njoo. Yule pale jirani yangu. Yeye yuko Jamhuri mwisho, mimi niko Kisutu. Alafu unatoka na treni huko unakuja kuniambia wewe. Jamani, nimeambiwa uko na wenzio, wachezaji wetu wa zamani. Naomba mje hapa muweze. Jamani, leo bahati nzuri tuna wachezaji wetu waliotumikia Simba kwa imani.
Wekeni njia hapo. Wekeni njia. Wekeni njia.
Mnaweza mkasogea huku bwana.
Wekeni njia hapo.
Waongee. Kwa sababu kuna watu wengine wameanza kuishabikia Simba miaka 2020. Sasa ngoja watambue kwanza. Haya, tuanze moja.
Simba! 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 Mimi naitwa Adam Kingwande.
Simba! Simba! Mimi naitwa Fresh Funguo.
Simba! Simba! Naitwa Salum Kanoni.
Simba! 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 Mimi naitwa Ndikumana Saidi Koko.
Simba! Simba! Naitwa Uhuru Suleiman Mwamboni. Mimi nina neno. Mimi nina neno. Ile kero, huu ndo mwaka wa mwisho. Kama itashindikana, mimi nitasajiliwa Simba kwa mechi moja tu ya
Simba! Simba! Naitwa Kevin Mwagama.
Simba! Ubaya! Naitwa Lubigisa Madata.
Simba! Simba! Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa watujui au walikuwa wanatusikia. Katika ile miaka ambayo mmesikia Yanga walikuwa wakifungwa mfululizo.
Ni kweli.
Sasa kuna watu wakisikia ile jina la Dula Saidi wanajua labda ni Mzanzibari. Lakini mimi nimetokea Zanzibar, siku Simba na nikaja Simba. Nimecheza timu ya taifa ya Zanzibar, timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Na vile vile mnamuona kiongozi katika ile miaka minne mliokuwa mnapata furaha mfululizo, tulikuwa tuko wote kwenye kamati ya usajili tukiwa na marehemu Hansford, tulikuwa naye kwenye kamati ya usajili miaka minne. Ile mnasikia Simba wanashinda wanapoteza 2017 ya miaka minne mfululizo tulikuwa na kiongozi kwenye kamati ya usajili, tuliweza kupata ushindi, yani mimi naweza kusema kwa kuchukua mfululizo. Na vile vile kama alivyosema mwenyekiti alivyojitambulisha, watu walikuwa hawamjui, wengine wanaongea maneno ambayo hawajui, lakini huyu ni Simba kindakindaki. Kuzaliwa na mimi mwanae naweza kusema ni babu yangu. Kuna stori nyingi tu hizi za Simba. Kama hii Simba mimi mwenyewe kuna kipindi nilicheza Mwanza, niligongwa na yule Bakari Malima, nimezimia masaa 14. Kwa watu ambao wanaijua historia ya Simba. Kwa hiyo hii Simba msiichukulie juu juu, ina watu. Lakini kwa kipindi hiki na hakika katika usajili uliofanyika, yaani hilo limeisha.
Asante sana. Jamani, tunashukuru sana. Hawa wachezaji wetu wameitumikia Simba kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu. Sisi tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba na wao wanapata manufaa kuwepo ndani ya Simba. Na ninyi wana Simba wenzetu wote waungeni mkono. Sasa hivi kuna ligi ya maveteran wanashiriki mechi zao.
Ukiweza kuwasaidia kitu wasaidie, kama huwezi kuwasaidia basi japo huenda kuwashangilia, yani uwape support katika kile ambacho wanakifanya ili wawe na moyo wa kuamini kwamba bado wanathaminika Simba. Mengineyo niseme kwamba ninawashukuru sana kwa wote mliokuja. Wote tumekuja kwa nia njema, sio kwa sababu ya majungu yale yanayopikwa pale. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambalo tumeachiwa na wazee wetu na tutaendelea kulisimamia. Niwatakie heri na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia kila lililo na heri na sisi na atatuepusha na kila shari. Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.